Bunge power. Karibu katika Bunge la Mwananchi, kikao 045. Ni Tuesday, kila Tuesday. Sasa mimi nataka kuanza na ile maneno inaendelea. Mimi naona hii Jubilee wanataka kuangusha kijana wetu Fred Matiang'i wa hapa Kisii. Eh? Na hivi ndio former President Uhuru Kenyatta alifanya akaangusha Raila Odinga 2022. Eh? Kwa sababu sasa ukiangalia sasa hata ule msichana wa Jubilee ameshasonga, ametoka Jubilee, sasa ako Linda Mwananchi. Eh? Na ndio maana tunaambia kiongozi wetu Fred Okengo Matiang'i wa hapa Kisii, sisi tunataka chama yetu njugaya. Sisi tunataka utatetea Jubilee yako nikimaliza.
Tutatetea huyu hapa.
Eh, utatetea.
Tunajua penye yako ni nini?
Sasa huyu ni wa Jubilee, huyu ni MCA wa Jubilee.
Huyu tunajua penye yako.
So lakini hapa
Si sisi wote ni wa Jubilee wewe.
oh, nyinyi ni wa Jubilee.
Eh, ukianza kutuanza kutuchimba tunakujua penye uko.
Kidogo tu, kidogo tu. Nafasi ni yako. Nafasi ni yako. Ndugu yako, wewe ni mtu wa tutam.
Wewe tulia niongee maneno yangu bwana.
Wewe ni mtu wa Ruto.
Eh,
Unapeanaje sasa?
Na naongea mambo ya opposition.
Unapeanaje advice kwa upande wa opposition?
Opposition wewe.
mimi ni sawa.
Haya, ni kitu gani hii kukula sana?
Wewe ongea timu yako.
Ni kitu gani yule? Haya, ni kama uko kwa Matiang'i, mbona unasema unataka kuangusha kijana yetu? Sasa umechunga na sisi.
Ah ah.
Umetoka kwa serikali.
Ona, ona. Unajua hamjanielewa.
Tuko upande wetu.
Umetoka kwa serikali.
Mimi kukua ati kwa Ruto haimaanishi nimeacha kuwa Mkisii.
Ehe. Ehe.
Kwani nchi natikira kwa Mkisii kana ndio nasema.
Haya, ukisema hivyo hiyo ingekuwa ni furaha kwako, ingekuwa ni furaha kwako.
Si wa advice? Wacha ni mtanichanganya.
Hapana, sio kuchanganya.
Sasa ongea, sasa ongea ile.
Wewe ndio umejichanganya.
Sasa hawa watu wa Jubilee wamenisurround hapa hawa.
Wewe ndio umejichanganya. Sio wa Jubilee.
Hawa.
Hawa ni one term.
Haya, wewe ni mtu wa UDA. Sasa wakati mambo ya yetu ya Jubilee, nini nakukulia unataka kujipanga kama mmoja.
Yanakuhusu ya nini? Pilipili usioila ya kuachia nini?
Nikikupea microphone wakati nimemaliza, si utaongea juu ya UDA hata kama niko so mimi kitu nasema ni hii, na hawa watu wangu wa Jubilee hawa ni mandugu zangu eh?
Unajua tutakubali kukaa kwa Mungu. Tutaenda kupata kwa
Kitu ninajua hii maneno yangu nasema hapa hapo mbele watakuja kukubaliana nayo. Saa hii hawakubaliani, lakini mimi kitu nataka kuambia ndugu yangu ni hii. Umeona vile Rigathi Gachagua ameunda chama ya DCP Mount Kenya. Rigathi Gachagua alikuja akawaambia ni aje, mimi niliingia kwa Ruto bila party na ndio maana nikaweza kufukuzwa kama deputy president. Unanielewa? So kwa hivyo sisi tunaambia Matiang'i kwa nini tunataka chama yetu. Ndio hata Uhuru Muigai Kenyatta akitoa support kwa Jubilee akipeleka Linda Mwananchi, we don't care kwa sababu tuko na numbers zetu 1 million. Ngoja kidogo.
It means wewe ni mtu wa Matiang'i.
Ah ah, ngoja kidogo. Mimi ni Mkisii kama Matiang'i.
Ehe.
Eh, elewa hiyo.
Na kwa mlengo. Ehe.
Sasa iko hivi. Unaona chama, nyumba yako ni kitu ya maana sana. Kama Musalia alibageni na ANC na kura 100,000 za Vihiga County, 100,000. Musalia amekula Prime Cabinet Secretary 4 years.
Natakiwa fight.
Wetangula akabageni na only 200,000 za Bungoma na chama ya Ford Kenya. Wetangula amekula speaker 4 years. Na kwa speaker pale, kwa speaker anakaa kwa board ya kuajiri watu. So Wetangula anaweza kuwa ameajiri watu wake.
Are you a mole?
So kitu tunasema, I'm not a mole.
Are you a mole?
Nataka kukuja hapo.
Ni Matiang'i amekutuma uende kupeleleza UDA utuletee siri.
Kama Wetangula ama Mudavadi anaweza bargain 100,000. Sisi Matiang'i akikuja na chama yetu, hata kama hana pesa, akuwe na watu wetu 1 million, atabargain apewe nini? Hata Mochache anaweza kuwa secretary general hiyo chama bwana. Kwani John Methu unafikiria kwa miaka ngapi ndiye anaenda kuwa secretary general wa DCP? 34 years. Uko miaka ngapi ndugu yangu?
Niko 32 years.
John Methu ameshinda huyu 2 years.
Bado atafika mbio mbili, atakifika tayari atakuwa.
Mimi saa hii naelekea 40. Kwani mimi sijatosha kuwa secretary general wa chama yetu?
Wewe umekuwa
Kwa hivyo bunge power, bunge power.
power.
Kwa hivyo tunasema chama, tukiwa na chama yetu, tukienda kubargain pale tunaenda na watu wetu wa Kisii. Sio chama ya Jubilee tukienda pale secretary general ni Maasai amezeeka bwana. Hiyo ndio kitu tunasema. Na Rigathi Gachagua na Riggy G, tumeona umesema utaua nyoka na watoto wake wote. Nyoka ni rais, unaita rais nyoka. Wewe hata hutaki kuheshimu the presidency, eh? Yenye ulikuwa wewe ulikuwa deputy president. As a former deputy president, we expect you to respect the office of the president. So kwa hivyo wewe ukisema ati mtaua nyoka na ni rais, unamaanisha wewe uheshimu hiyo kiti ya presidency na ufai kupewa nafasi ukata karibu na uongozi, eh?
Na sasa ni unajua nalipiza kwa sababu Aden Duale alisema hawa watu ni mafisi. Na ni ukweli ni mafisi kwa sababu tangu 1963 bwana, rais wa kwanza 1963 ni wao.
Mpaka sasa.
Eh? Akaongoza 15 years, ndio? Rais wa tatu Kibaki ni wao, akakula miaka 10. Rais wa nne Uhuru Muigai Kenyatta akakula 10. Yote ukiunganisha 35.
Rais wa sita.
Si ni Mkalenjin?
The six.
Wa sita.
The fifth or the sixth bado wewe wacha kulisha.
Wewe.
Oh, atakuwa ni nani? Bunge power.
Power.
Mimi nimemalizia hapo. Matiang'i, tunataka chama yetu ya Wakisii.
Acha nimkaunte. Bunge power. Bunge power. Mimi ndio Evanso. Kitu ya kwanza nilikuwa nataka kuzungumza, for the first time nimesikia Ruto akisema achaneni na goons. I don't want to see goons. Hiyo ndio kitu peke yake Rais William Ruto ameongea since aanze hiyo nini yake. Since aanze hiyo uongozi wake. Hiyo ndio amekataa na yeye ndiye aliletanga hizi goons. Na juzi nimeshuhudia yeye mwenyewe amesema amedeal ameamua kuachana na hao goons kabisa. Eh? Amedeal na hao goons kabisa. Kitu kingine nilikuwa nataka kuzungumza ni ile nilikuwa nasema huyo ndugu yangu ana sijui ni umeenda wapi tena?
Niko hapa bro.
Ako hapa. Huyo anang'ang'ana kwa Jubilee. Jubilee hujaiona hata t-shirt moja hata ya Jubilee hapa. Umeiona? Sisi hatujaanza kampeni. Kampeni ikianza hivi Ruto anaanza kufaint.
Kaanza lini?
Ruto ataanza kufaint. Kampeni ya Ruto ya Fred Okengo Matiang'i ikianza hivi mtaona hata nini yake, percentage yake vile itakuwa ina rise. Graph yake vile itakuwa inapanda. Sasa hii hatujaanza kampeni. Sisi kama unataka kujua kampeni yetu itaanza lini, tuongoje next year ya Jubilee ndio utajua sasa gani, ndio utajua kiongozi ni nani, ndio utaanza kujua penye sisi sote tumeweka mikakati. Hao vijana wa Sifuna hao wakiendelea kufanya fanya hivi, ule anasimamia mlengo wake ni wa Gen Z. Yule ni kijana wa Gen Z. Na sisi tunamheshimu kazi yenye anafanya. Sifuna tunakuheshimu sana kama sisi wa Kisii, unafanya kazi mzuri. Unatafutia Fred Okengo Matiang'i kura na tunajua hivyo. Juu mtu mwenye peke yake mwenye anaweza atimua Ruto kutoka kwa kiti ni Fred Okengo Matiang'i.
Matiang'i.
Hakuna mtu mwingine, hakuna mtu mwingine anaweza fanya hiyo kitu.
Shukrani. Haya, Bunge power, Bunge power.
Power. Power.
Leo ndio nimefika hapa kwa muda karibu wa miezi 2, sijawahi hudhuria bunge. Mimi ni yule mmoja ambao aliopigwa mawe kule Keumbu na hizo goons yenye mmeongea eti rais amekataa, hii ndio mara ya kwanza amepani hizo goons.
Na tuja hiyo maneno.
So mimi nataka kusema hivi, wenzangu wa Kenya, wenzangu wa Kisii, sisi kwanza kabisa ni watu tulio watu wa amani. 2007 kulikuwa crisis Kenya mzima, lakini katika mji wetu wa Kisii ni mji ulionekana kuwa na amani, wa kukaribisha wale watu waliokimbizwa kutoka Ujaluoni, wenye walikuwa kule huko kwa Wakalenjin, wakahamia wote katika mji wetu wa Kisii, wakaishi huko, tukawa na amani, wakaishi kwa makanisa, tunachukua chakula huko, watu wanakula. So Kisii ni nchi ilikuwa nchi ya amani. So nikisema hivi, tarehe 3 mwezi huu tunaenda kumaliza, watu tuligongwa mawe kule Keumbu, ikaonekana nchi yote ya Kenya si nchi ambao katika mji wa Kisii hauna amani. So mimi nataka kusema hivi, Kisii kuna amani, Kisii kuna umoja. Ni vitu viwili vitatu vinafanya Kisii kuharibika. So nikitangaza na nikisema hivi, sisi kutoka kitambo katika mji wetu wa Kisii hatujawahi pigana, hata vyama viche vingi, tuwe na vyama, iwe ni Jubilee, iwe ni UDA, iwe ni NARC Kenya, iwe ni Ford People, vilikuweko vyama vilikuwa, lakini kwa hizo vyama kila mtu alikokuwa anatembea na kuuza chama chake. Hakuna mtu alikuwa anapiga mwingine, huyo akipanda mwingine akiteremka ni sawa. Wananchi ndio wanaoamua mwenye wanaenda kuchagua siku ya debe. Tuache hizi chuki, tuache hizi tamaa za uongozi. Watu wamekaa na tamaa ya uongozi. Kwa nini? Hii ni tamaa inafanya watu, mtu unachukia mwenzako bure kwa sababu ya chama. Mtu akiwa UDA ni sawa, wacha ifike msimu wa kura, ondoa. Kama hutaki mtu wa UDA muondoe mapema nyumbani. Si eti akirusha mawe ndio kumeki amani ama kumeki amechukua kura. Hapana, kura siendi kwa kurusha mawe, kura siendi kwa kumpiga mwenzako. Kura siku ya debe, debe ikujangi na hiyo party, debe inakuja na ule mtu mwenye unaenda kuondoa uweke mwenzako.
Mi nikisema hivi kama mtu ambaye nimezaliwa Nyaribari Chache, hapo ndio naopiga kura. Mimi ni mpigaji kura wa Nyaribari Chache. Nikisema hivi, ninajua tuko na Muhindi mwenye ametuongoza kwa miaka 4. Huyu mwenye tumepea uoga ndiye ameanza kulimalima tu barabara kidogo kidogo. Lakini raundi hii nakwambia Mheshimiwa Zaheer Jhanda, mimi nimepaki na jicho macha, hata ukiondoa ingine bado niko ngangari na niko mbele pamoja. Nataka kukuambia hivi, hata leo hii ukiniondoa uhai, mimi najua miaka yangu yenye Mungu amepanga kuishi duniani, si wewe uko naye. Mimi najua kuna siku nitaondoka. Wewe nataka kukuhakikishia na nikikwambia wazi mchana, wewe ni one term. Wewe ni one term ndugu yangu.
One
Zaheer Jhanda, wewe lazima uende nyumbani. Yule kidose dose wako wa kushika makamera ama wa kuchukua makamera, mimi namjua. We orale, anju orale. Mimi najua mawe yenye nilipigwa leo macho yangu imeumia ni kwa sababu yako. Lakini najua hukuniona wewe ndio hukuniona kama mimi ndio unapiga, mimi nilikuona. So nataka kukuambia hivi ndugu yangu, mimi siwezi kukustaki, siwezi kukupiga mawe, siwezi kukuua, siwezi kufanyia kitu yoyote. Lakini ujue mashtaka yako iko wapi? Mbinguni. Hiyo ndio utaenda kuulizwa maswali. Mbona ulikuwa unaumiza wenzako bila hatia? So wewe mashtaka yako ni mbingu. So nikisema hivi, watu wetu wa Kisii County, wacha tuwe na amani na upendo. Tuache hizi chuki ndogo ndogo. Watu wamechukia chuki, mtu huko kwa ile party unachukia mwenzako. Hapa hii ukiona hii bunge la mwananchi, sisi kila mtu ako kwa party yoyote, si kupigana na wewe njoo uuze wenzako.
Njoo jiuze.
Nataka kumwambia Mheshimiwa Matiang'i, Daktari Matiang'i, wewe sisi kama Wakisii tunakuhitaji ni sawa, lakini kuna watu ambapo umeweka kwa magari zako ni watu wanajilingia, wanataka kutuondoa kwako.
Wanatucounter. Wanatucounter.
Mimi nataka kukuambia ukweli, hata huyo jamaa mwenye unapeanga namba zetu ni mtu ako na madharau, ni mtu anafikiria ni kama amepata uongozi. Sisi ni Wakisii, hiyo timu yenye unatembea nayo, mimi nataka kuongea ukweli, mimi kuliko nimtache, wacha tu uanze kumsoma mapema, kwa sababu hiyo ni kuoneza ya kwamba eti niko na chuki na mimi.
Haiko fair.
Sitaja, wacha nimsamee kidogo, nataka ajue wenye wako ndani ya gari yake, sivyo?
Hataki wataji.
Nimetaja, anajua wenye wako ndani, sivyo?
Umetaja, umemaliza.
Atawahesabu.
Timu yenye wanatembea na Matiang'i one on one.
So nikisema hivi, Mheshimiwa Matiang'i, mimi kwa ukweli nasimama na wewe, ni wawe leo, ni wawe kesho, ni wawe siku nyingine yoyote, bali mimi nimesimama kiserikali. Lakini wale watu ambapo wako ndani ya gari yako wana support wewe, si watu wanakulindia kura.
Waambie wakuje kwa field, waambie wakuje kwa field.
So mimi nikimwambia Mheshimiwa Zaheer Jhanda, wewe jipange vizuri kwenda nyumbani. Kuturusa unajua, wacha nikuambie, Nyachae alihisi kwa watu wa Nyaribari Chache kwa kuhisi kutunulia soda na mkate, lakini mwenye aliondoa Nyachae chua ni maskini anaitwa Daktari Monda. Alimuondoa mapema. Monda alikuwa na nini? Monda alikuwa na nini?
Haukuwa na kitu.
Monda hakukuwa hata na gari. Sisi kama watu wa soko tulimchangia Monda na Monda akaondoa Nyachae mwenye alikuwa anatupea soda, na soda ni kitu kinapendwa na mwanamke na ni kinapendwa na mwanaume.
Yes.
Na wewe saa hii wewe ujue mwenye anakuondoa tena ni Dokta. Dokta Birundu, Joseph Birundu anakuondoa mapema na muhimu.
Asubuhi
So mheshimiwa anakuambia hivi, hata nyinyi wenye mnauliza ubunge, hata huyo Zaheer Jhanda wacha akuja hapa bunge. Tunawataka mkuja hapa bunge mseme ukweli. Sisi hatuwapigi, hata mtupige sisi hatuwapigi. Njoo hapa tukuulize maswali, njoo hapa tukuambie maneno na wewe utuambie yako.
ndio jiuze.
Hata nyinyi akina Dr. Birundu, nyinyi wote akina Okengo, kuja hapa bunge la mwananchi hapa Kisii.
Sio 45.
Wacha kusema mnajua kukampeni, mnaenda kwa matanga huko mnatoa 100,000 ndio mna kampeni, mnaenda nyumbani bwana. Njoo hapa mwambie watu sera zenu za mbele, mnaenda kutufanyia nini? Mnaenda kutufanya aje tunaishi namna gani?
Sisi hatutaki pesa.
Sisi hatutaki kampeni ya mchere.
Pesa.
Na wananchi wa Kenya wa Kisii, wa Nyaribari Chache, kuleni sana.
Hatutaki pesa. Hatutaki pesa.
Mliona kama Ol Kalou watu walipewa mpaka mattress free, watu wakapewa mpaka gas free. Asubuhi kuamka kwenda kupiga kura ni 5 ni 5000. Lakini mliona venye kulienda. Jipangeni na nyinyi bana, jipangeni na nyinyi.
Tuliona. Oh.
Nyaribari Chache, jipange bana. Wasi mjana 2027 mawe si risasi moja, tunakuja bana.
2027.
Asanteni sana. Zaheer Jhanda one term. Zaheer Jhanda one term.
One term. Chavet, one term. Osoro, one term.
Bunge power. Power. Bunge power. Power. Mimi kwa majina ninaitwa Kamanda Calvin, mzaliwa wa Nyaribari Chache constituency, Kisii Central Ward. Mimi ni mpigaji kura wa hapa. Kwanza kabisa siwezi ongea kama mheshimiwa wangu hapa Sisi kama vijana tulisema kina Monyenye wamekula chakula wametosheka. Hao watu tunataka tuone new faces. Sasa mimi nataka kwanza mheshimiwa wangu hapa 2027 Bwana Andrew Mochache ako hapa, azungumze kabla yangu.
Chache.
Yes.
Ndio huyo amekaribisha yeye.
Asante sana vijana wenzangu na watu wangu wa Kisii Central Ward na watu wote wa Kisii County. Mimi kwa majina naitwa Andrew Moindi Mochache, the acting MCA wa Kisii Central Ward and at the same time the incoming MCA Kisii Central Ward. Leo hii nimesimama hapa ili niweze kuongea na mimi maneno machache kuhusu yale ambayo yanaendelea. Niliona mwenzangu alisimama hapa akaanza kukosoa watu wa Jubilee.
Wa Jubilee
Nataka niwaambie kwamba Jubilee iko imara. Jubilee hapa Kisii iko imara.
imesimama kidete.
Tukiongea Jubilee tunamaanisha Mheshimiwa His Excellency the Sixth Matiang'i.
Fred Okengo Matiang'i.
Matiang'i, Mr. Fix It. Huyo ndiye president wetu, na tunataka kusema hivi, kuna wale wenzetu ambao tumetuma katika lile kundi la Linda Mwananchi waweze kutushikilia yule jamaa asiende, asione watu wengi akadhani yeye ndiye atakuwa president aanze kuuliza. Tumetuma wale vijana pale wa nguvu waweze kumshika vizuri, waweze kuhakikisha kwamba yeye kazi yake ni kusupport Matiang'i, lakini si yeye asimame.
Tuanze kufanya mobilization.
Yule kijana Sifuna tunamheshimu na tunampenda sana, na hatutaki kuua yeye kisiasa, kwa sababu ukimwambia asimame 2027 ni president ni kama kumuua.
Nafanya kazi mzuri. Mwaka.
Hata tuseme for example amesimama 2027 amepigiwa kura kama president, niambie baada ya miaka 10 atakuwa amemaliza na ameenda akiendanga. Mbona tumalize huyo jamaa kisiasa mapema hivyo?
Siasa na ni mdogo.
Na hata yeye anajua hawezi simama 2027, na ndio maana tumemtuma pale aweze kumobilize pale Western. Pale Western tunataka akuwe ndiye kusema pale Western. Muliona juzi Natembeya ni rafiki yetu mzuri sana, lakini alisimama na yeye akasema huyu ndiye tumeweka mbele, kwa sababu katika jamii lazima muwe na mtu ambaye mnaita kingpin. Na kingpin tunataka tufanye Sifuna akuwe kingpin ya watu wa Western.
Western.
Ndio maana tumemtuma hapo kwa Mulembe Nation, tunataka awe yeye ndiye spokesman hapo.
Mulembe Nation.
Tunataka amalize hao jamaa ambao wanaitwa Wetangula na mwingine ambaye anaitwa Mudavadi na mwingine ambaye anaitwa au wengine wote wa Tutam, tunataka wamalize. So mbona na mimi swali langu ni je, mbona watu wa UDA wanalalamika zaidi ati mbona akina Kibagendi, mbona akina Engoko, mbona akina nani, akina Barongo na akina Onyonka, ati mbona wanaenda pale kwa Linda Mwananchi?
Barongo. Bro.
Tunataka tuwaambie wale vijana tumewatuma huko, wakati major decisions zinakuwa made hapo kwa hiyo Linda Mwananchi, wao tumewatuma wako kwa mission.
Wafanye kazi. They are on mission. Yes.
Tunataka
Mbona wanalalamika?
sijaona mtu wa Jubilee akilalamika, sijaona mtu wa One Term akilalamika.
Mbona? Why you making noise? Why you making noise?
Watu ambao wanalalamika ni watu wa UDA.
Yes, of course, but why
Mbona?
you asking us Jubilee, Jubilee?
It's like wanaona kuna jambo hapa na wanataka kuona kwamba tumeachilia yule Sifuna asimame. Sifuna hawezi simama kama president. Sifuna anaendelea kujipanga, tutafutie Matiang'i.
Ako kwa mission. Yes.
Mtu ambaye tuko naye 2027 ni Fred Okengo, huyo ndiye president.
Fred Okengo Matiang'i. Na hiyo peke yake.
Lakini na yeye aondoe vidosodoso kwa gari.
Na tunataka tuseme hivi, kuna wale wanasema ati raundi Matiang'i amenyamaza sana. Hajanyamaza, huyo anaendelea kujipanga, anaendelea kustrategize, anaendelea kujiorganize vizuri, na timu yake bado inaendelea kujipanga.
Hajanyamaza kampeni bado. Anajaribu kusoma nchi. Kusoma nchi.
Angalia Central Ward.
Sasa acha nikuje hapa Kisii Central Ward, hapa town penye hatuna viongozi,
Hapa sasa.
CBD.
penye hatuna viongozi, penye vijana ambao wanafagia, wanasimama, wanatandika watu, wanachapa watu kama wao ndio serikali.
Mahali mwenyewe hata hajawahi chukua motion
Mimi nataka niulize yule jamaa ambaye ni anajiita MCA wa Kisii Central Ward.
ambayo hajawahi chukua motion
Wewe Monyenye, Wilfred Monyenye Yoge, tulichagua wewe utetee wananchi wa Kisii Central Ward.
Uliza yeye.
bomoa vyoo.
Tulikutuma usimamie hao watu na uwatetee kwa kila jambo.
Lakini mbona vijana wanakuja hapa kuangamiza, wanahangaisha watu hapa, na wewe umenyamaza, hujaongea neno hata moja.
Mama wanahangaishwa.
Wamama wanahangaishwa, wazee wanahangaishwa, watoto wadogo wenye waliowekwa wafagie ndio wanahangaisha watu. Mbona, what is happening here? Na mimi nauliza wewe governor, umeweka watu wako hapa wakuje kufagia, uliwaambia, uliwaelezea vizuri kazi yao ni gani?
Vizuri mimi niko kwa Machogu.
Mimi nataka niulize vizuri,
Yes.
aliwaelezea kazi yao ni gani? Kazi yenu si kutandika watu, kazi yenu ni kazi ya kufanya kazi ya kufagia.
Safi.
Hatutaki kuona akina mama wetu hapa wakihangaika, hatutaki kuona wazee wakihangaishwa hapa.
Wakina hiyo sasa.
Tunataka kuona amani ikiwa Kisii, na lazima tuwe na mpangilio hapa Kisii, lazima tuwe na heshima hapa Kisii.
Alikuja akapata
Lazima tujue ni nani anasimamia nini, ni nani anafanya kazi gani. Huwezi weka ufagie alafu uanze kuchapa watu. Huwezi wekwa ufanye kazi fulani, wewe kazi yako ni kuumiza watu. Nataka wewe governor, ita hao watu wako kwa semina, uwaelezee vile wanafanya kazi, uwaambie ni nini wanastahili kufanya katika kazi yao. Hiyo ndio kitu nataka ufanye. Hatutaki mchezo hapa, tunataka amani idumishwe hapa. Na tena niulize kwa wale ambao mmetembea hapa Kisii Town, kwa wale ambao mmetembea hapa Kisii Town, mmeona sewage all over, all over. Ndio niliona juzi mzee mwingine mwenye alienda kutema mate ametandikwa vibaya mpaka hadi pesa yake yenye alikuwa nayo kwa mfuko amenyang'anywa. So nauliza wewe, hii sewage na hiyo mate kidogo yenye mtu ametema ni nini inaharibu mazingira zaidi?
Usafi naye imefanyika.
Tunataka usafi ufanyike, lakini hatutaki watu wapiwe.
Bila kupiga watu.
Yes.
Lakini usafi, swali ni hii, usafi imefanywa.
Na kuambia my brother, kila kitu kuna sheria. Wewe wacha kwanza, wacha kwanza, wacha kwanza.
We have the constitution. We have the law.
Hata hapa awali usafi ulikuwa unafanywa.
Usafi imefanywa.
Kwa nini? Acha nikuulize, si tunalipa ushuru?
Mheshimiwa, swali nakuuliza.
Huwa tunalipa. Usiniulize saa hii, mimi nauliza hata hapo awali usafi ulikuwa na ni kazi ya county.
Ilikuwa inafanywa wakati wa Ongwae.
Issue yenye iko hapa, usafi inafanyika ni kupiga watu, si ndio?
Mimi ndio nakuuliza.
Mheshimiwa, ongea kitu yenye tunaelewa.
Kuna dustbin, kuna dustbin, kuna
Usafi inafanyika na
Mimi kitu nasema
dustbin.
kupigwa watu inafanyika.
hii
Ni gani
Na hatutaki
street, angalia.
tunakataa sasa?
kupiga watu.
Hatutaki.
Ni gani tunafaa tukatae, mheshimiwa?
Mimi kitu
Si uongee kitu mzuri.
nakataa ni kupiga watu. Wewe nielewe
Kupiga watu.
Hiyo tunakataa.
vizuri, nielewe vizuri.
Kupiga watu, si ndio?
Na
Eh,
Lakini usafi inafanyika.
hatujasema kwamba angalia, angalia wewe, usafi inafanyika ni sawa, usafi ilikuweko na ni kazi ya county kuhakikisha kwamba county
Usafi inafanyika, si ndio?
si favor, it's their right.
inafagiliwa. It is not a favor because angalia, hata nikwambie, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mfanyabiashara,
Unajua, sikiza mheshimiwa kidogo, mheshimiwa kidogo tu, mheshimiwa kidogo tu, kidogo, mheshimiwa kidogo.
Wacha mheshimiwa amalize nini yake.
Wacha nimuulize kitu. Mheshimiwa,
wacha kidogo.
Haya, wacha muulize.
hii county ukiona Simba ameamka juu hivi akaanza kuleta vijana wa Green Army wafagilie hii county.
Yes.
Wamama wameanza, vijana hao wenye wako hapa town wanakunia kwa ma streets. Hata ukifika asubuhi hivi unapata mafi imetambaa kila mahali.
Wewe hatujaongelelea vijana, mimi naongelelea kina mama bana.
Sasa nilikuwa nauliza usafi imefanyika. Mimi mafi naona lakini sasa sijaona.
Wewe mi sikiza, sisi hatuko hapa kufanya mambo ya rumors.
Sasa hapa sisi hatuwezi kufanya mambo ya rumors.
Mimi nasema hivi kwa sababu niko na watu zaidi ya watu 20 ambao wamepigwa, wanalia, wengine wamefunjwa hadi miguu.
Wamedhulumiwa. Yeah.
Mimi ndio nauliza, mimi ndio nauliza hivi na nauliza hivi na niko serious about this thing.
Sasa issue iko hapa ni kupigwa, si usafi.
Yeah.
Hapa Kisii County tunahitaji usalama, tunahitaji usalama wa wafanyabiashara wetu, tunahitaji usalama wa customer zetu, tunahitaji usalama wa watu wote wa Kisii Central Ward na investors wote.
Investors, our investors,
Kila mtu akitembea hapa atembea akifeel kwamba ako safe, si ati unatembea uwezi angalia kando, yani ukitembea kidogo hivi umeshikwa, unakutana na Green Army, hata kama hawajavalia hiyo nguo yao ya kuonyesha Green Army,
yako home. Uko na Green Army, green iko pale.
Wanatetemeka.
unapata wewe ukitandikwa hapo.
Yaani unajishuku
Kwanza mheshimiwa waambie tunataka wakuwa identified na budget zao.
na budget with their name, with their names.
Ya na badges na wakuwe na namba na wakuwe na identification namba yenye inakuonyesha kwamba mtu mwenye alinichapa ni
Kuwe na budget, yes. Jina
Tunakupea hiyo kazi unyoroshe maneno mheshimiwa.
huyu ama namna gani.
Tunakupea hiyo kazi unyoroshe.
Mimi nakwambia mimi nakwambia wewe governor, ukileta watu wako wafanye kazi, wapeleke semina, waambie ni nini wanastahili kufanya na ni nini hawafanyi.
Hii huu mwenyewe aende nyumbani. Nyorosha hii kitu. Hey.
Hakuna sheria ambayo inaruhusu mtu yeyote, hata kama ni askari, kuchapa mtu kwa street.
Hey.
Hiyo ndio kitu nauliza. Hakuna sheria ambayo inaruhusu mtu ashike mtu mwingine kumpiga, hata kama ni askari, hawezi piga mtu.
kuna sheria.
Unashika mtu Unaweka yeye ndani, anakutana na sheria, sheria inampanga. Lakini mbona wewe ukachukua sheria mkononi ukaanza kutandika watu wengine, ukaanza kuchapa watu wengine? Hiyo nimekataa na nimekataa kama the acting MCA wa Kisii
Na utakataa hadi ukiwa
Kiongozi wa 2027.
Central Ward, na nitaendelea kukataa, na nikiingia MCA hiyo ujinga mimi
Na tutakusaidia kukataa.
Na tutakusaidia
siwezi ruhusu.
Kupiga watu tutakusaidia kukataa.
kukataa. Sawa.
Asante, asante,
Hiyo tuko nyuma yako kupiga watu hiyo.
Bunge power.
Wow.
Bunge power.
Wow.
Huyu ni mheshimiwa wetu Bwana Andrew Mochache, our acting MCA and incoming MCA 2027.
Incoming 2027.
Tunamungoja na sisi kama vijana huku tumesema hawa wazae akina Mrefu na Monyenye wanapeana vijiti. Eti wewe kimbia ukichoka unipe. Hiyo upuzi tumekataa. Kutoka wakwe makanjo la huko mpaka sasa hii. So we are tired of that stupidity.
Umesema tawe.
Hiyo ni tawe.
Tawe. Hiyo.
Sasa hiyo tumesema tunataka kubadilisha hapo faces.
Hiyo.
Sisi kama vijana wa huku Kisii Central, honestly we have serious investors in Kisii Central. So tunataka MCA mwenye at least amekula kitabu pale, anaweza ongea nao ma investors kizungu. MCA anajificha.
Wazi.
Sasa unaona MCA akiona investor anakuja hapa kama ni mzungu anaepa, anaingia kwa kachuo. So tunataka serious MCA. Another thing, Mheshimiwa Governor, kuna mambo, kuna pending bills zenye zinaendelea, mambo ya ma contractors. Sasa tunataka mwana Mheshimiwa Arati utuambie mbona ma contractors pesa zao hazifiki. Kuna ghost workers, kuna like 1000 and something ghost workers in Kisii Central, in Kisii County. So tunataka tujue hao ma ghost workers after tulisema waende nyumbani, walipigwa kalamu na sheria ilitumika, pesa walitumia kuiba kwa serikali huku Kisii walirudisha. So hiyo ndio kitu kama sisi watu wa huku tunataka kujua. Hiyo ndio nilikuwa nayo, na ninaambia vijana huku, najua mambo ni Mochache asha huku Kisii tunabadilisha maneno. Huyu ndio Mheshimiwa Mochache.
asante, asante,
Tunampatia 2027 ni huyo.
asante, asante. Na kuna kitu nilisahau, kindly niruhusu niulize governor kitu moja. World Bank iliweza kutoa 110 million ya kuweka cabros kwa hizi mabarabara zetu hapa ndani. Nimesikia hiyo pesa imebadilishwa iwekwe street lights. Street lights na barabara cabros hazitoshani, hazilingani bana. Hiyo ni ujanja mnataka kufanya. Hiyo pesa iwekewe cabros. Kama ni lights, street lights itengenezewe budget yake. Pesa kama imetoka kwa World Bank, kama inafanya kazi fulani, wacha ifanye hiyo kazi.
Tunakurudisha machenji.
Hiyo yes, na hatutaki hii maneno ya kurudisha change. Tunataka pesa kama imekuja kufanya maendeleo hapa Kisii County, wacha ifanye. Na ile pesa, hiyo pesa 110 million tunaijua vizuri sana yenye ilitoka kwa World Bank. Msipoiweka kwa cabros, msipoiweka kwa barabara, tutatoka kwa barabara bana, tutatoka kwa barabara. Tumeshindwa, punda amechoka, punda amechoka kama namna gani?
Una amechoka.
Ndizi Nation.
Kuna ndizi tunakula. Hii ni ya kula.
Unakula. Unakula ya ama nini?
Ngoja.
Wananchi power, wananchi power. Usenzi na ujinga hatutaki. Wananchi power, wananchi power. Niseme ukweli nisiseme?
Sema.
Niseme ukweli nisiseme?
Sema.
Nimeangalia Kenya hii iko na utumbafu mingi sana yenye Mwai Kibaki alikuwa anasema ni mafi ya kuku, na hatutaki mafi ya kuku kuenea kila wakati.
Na kila mahali.
Mimi mwenyewe nikiwa mbele yenu hapa ninawaambia kwa hakika, tumeangalia mambo yanayotendeka hapa ni mabaya sana na ni mahofu. Kama ni maombi tumefanya.
Kufunga tumefunga.
Chenye ningependa kuongea, ndugu yangu, nilisikia akisema kuhusu watu kuchapwa. Watu wetu ndio nimesikia vilio, watu wamechapwa market, sijui watu wamechapwa kwa barabara. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Watu wamechapwa sababu hawaelewi ambacho wanapoambiwa hawafanyi. Unapata mtu anachukua uchafu anarusha kwa barabara mchana, hata kama anajua wewe ndio unafanya kazi ya Green Army. Nataka kuwaelezea sababu wengi wetu hawajui Green Army ni nani, hawajui the green uniform inamaanisha nini. Mimi nilikuwa kule wakati Green Army walipewa nguvu.
Bas, kumbe mwende ulikuwa.
Niseme nisiseme?
Sasa umekuja.
Sema, sema Dioka.
Niseme nisiseme?
Sasa umekuja.
Wakati hao watu wetu walipewa kazi ya Green Army, waliangalia kuna wananchi wengi sana katika maeneo ya kule polling centers Tukachagua mtu mmoja mmoja kila kituo.
Kila kituo.
Wakati tulichagua tukapata the Alsam polling centers iko na watu vituo 19. Gavana akaona ni vizuri watu wakuwe hata 30, pesa irudi mfukoni, kila mtu apate 10,000 kwa mwezi, aende afanye kitu fulani, anunue hata sabuni.
Bas.
Makosa ni kuchapa watu.
Watu.
Lakini kwa kazi mimi nampa gavana hongera,
Chapa watu.
Hata
sababu mtu hata kucha kwa maisha yako
kula kwanza matoke.
Kisii ni land
Uko Kisii huko Kisiland, matoke.
hapa ni Kisii. Tulihama Keumbu, sasa leo tunakula ndizi Kisii.
mtoke.
Hapa Kisii town.
Mambo ya Keumbu tulitoka, hatununuangi ama hata gari haisimami.
Mambo wako hivi. Unatoa hiyo stage huko.
So kitu mimi nasema ni watu wamecomplain sana, wanachapwa town, wanafanya nini?
Unadhulumiwa.
The whole Kisii County with 45 wards, governor alipeana watu 30 wa kufanya usafi, sababu kule nyumbani kuna mita ambayo imekataa hata kutoa maji, lazima watoe hiyo uchafu ndio tuchote maji. Si hapo governor anafanya kazi mzuri.
Kweli kweli. Hapo iko sawa.
Hapo gavana anafanya kazi.
Let us call a spade a spade,
Aspedi.
Ghost
not a big spoon.
So ndugu yangu nikuulize
workers, what about the ghost workers?
Yes, niulizie.
before you continue. So you are one of the Green Armies.
Yes.
Continue.
Mi kama mmoja wa Green Army, kazi ambayo gavana alinipea ni kuona uchafu usikue mahali ninatoka.
Yes.
Hey.
Watu kama sahii nimeongea na watu kutoka Mashauri, nikiteremka na waambia chungeni uchafu yenyu. So gavana hakufanya usensi kupea watu 30 in every ward wafanye kazi, ukiweka times 10,000 hiyo ni pesa ngapi?
Hivyo ward yangu walitoa
30 times 10,000 is the money yenye inaenda kwa kila ward.
Hiyo ni 3 million. 3 million.
So in every ward in Kisii County kuko na pesa.
uko na pesa ya kuchapa watu.
Makosa ni mambo hii ya kuchapa watu. Mimi nataka kuwahakikishia.
Kuchapa ku
Umefanya huko. Wewe umesema umefanya huko.
Yeah.
Wewe
Yes.
Kuongezea kitu.
Kwa hii kuchapa unakuanga huko.
wewe
Ndio hiyo nataka kujibu.
Kwa sababu wewe ndio
Ndio nataka sasa kujibu.
Hey.
Hata nyumbani ama kwa shule ukiwa na watoto wako, kuna mtoto mmoja ambaye ni mtukutu, atakuwa anachuna watoto wengine kwa darasa na wengine watakuwa wanasoma.
Kweli.
So hata kwa Green Army kuna watukutu ambao wanachuna hao wengine wakati wanafanya hii kazi.
hatua gani mmechukulia hao? Huko kuna
Na hiyo ndio tunakemea sisi.
Sasa tunataka kukuuliza.
Yes.
Hiyo tu.
Sasa kitu tunataka
Usafi tunaunga mkono.
Niulizie. Yeah.
Green Army.
Yes.
Kitu tunataka sisi. Sisi kitu tunataka ni usafi. Lakini hatutaki mambo ya vita.
Sasa nataka kuwajibu vizuri sana.
Hao vijana wanaiba.
Nataka niwaambie kwa uzuri sana. Hii maneno ambayo inaongelewa ni mingi, rumors inatembea haraka sana kuliko ukweli. Na mambo ya kusema ati hao vijana ni wezi, si wezi. Vijana ambao wanafanya hii kazi wako na vitu zao, wako na mabibi, wako na watoto, wako na mabiashara tofauti, wako na pikipiki, wako hata na magari.
Pikipiki pale. Yes.
So mtu mwenye ako na gari hataenda kuibia mtu wa kibanda ndizi.
Kwa hivyo mwenye anaiba ni yule mtukutu.
Mtu mwenye kuiba si hao wa Green Army, tuko na rule yetu.
Unaona
Mtu ambaye ni mwizi hatumupi nafasi.
Na kutandika
Na kama tunafikia mmoja mwenye amefanya hiyo kitu, sahi we are going
Mmoja wao.
The rules.
to open an office in Kisii County
Can you tell us the
Yes.
yenye mtu akipatikana anakojoa ovyo ovyo, hiyo ni makosa, tunamchukua huko asichapwe.
Peleka huko. Na kama huyu mtu ako na kama huyo mtu na kama
Already ofisi imeingia.
They have it already.
ngoja, ngoja. Na kama unajua kuna watu wako na diabetes.
Yes.
Kuna mtu ni mgonjwa diabetes.
Anakojoa kiovyo ovyo.
Kuna vile mmetrainiwa mna handle watu kama hao.
Watu kama hao.
Sasa nataka nikujibu hapo.
Yes.
Our Excellency Mr. Governor Paul Simba Arati ameongea na wafanyabiashara wa Kisii hii, wameambiana what to do.
Yes.
Hawa watu wenye wanauza kwa streets wakati wa nyuma, mkikumbuka, walikuwa wanafukuzwa kutoka kwa barabara.
Yes.
So sahi what has happened, governor ataongea na directors venye walisema waonyeshe watu mahali pa kufanya nini, pa kujenga choo ya public, na hao watu watakuwa wakienda huko, sababu nimeuliziwa hiyo maswali,
director hawana nguvu.
Hiyo.
tunalipa cess, hatuna choo. Ukiangalia upande wa Campus Junction mpaka hapa town ndani kuna watu hapo kwa barabara, there are around 300 people. Hao watu hata kama wanatumia mikebe, si mnaona haifai?
Mbona mwenye makosa?
So saa hii tumeamua, gavana, unajua wakati aliingia alipata uongozi wa
Na dustbin. Ameunda dustbin tafadhali.
Dustbin ndiye hajaweka.
county government umefanywa for 10 years.
Dustbin ndiye hajakuweka.
So mwenye alianza kujenga hiyo, we are on that process,
Sasa
Ungoya alikuwa
we are going to do that.
huyu
So I want you to say your name.
alikuwa na dustbin.
Tunataka kujua jina yako pia.
Majina yangu naitwa Hudson ama Nyantika.
Jina. Ama Nyanzika.
Yes.
Good. Thank you for coming. Ngoja kidogo dakika moja.
Kabla tena mchukue, sababu tulikuwa tunaongea kuhusu hii vita, hao watu wako na umoja.
Yes. Yes.
Wakati mtu labda amekuja kufanya kazi, kuna wenye wanataka kuchapa mtu wa kazi, so lazima wenzake wakuje wasaidiane.
Kweli.
Ukiona hata wewe mtu anataka kukuchapa, usipopiga nduru utauliwa.
Utauliwa.
So pia wao wanaitana wenzao wawasaidie kama na nyinyi mnafanya vitu zenu.
Sasa nataka kuchangia kitu ya Hassan ilihappen hapa juzi.
Sasa
Dakika moja tu. Sisi ndio tuliongea pale.
Kabla hajamaliza, kuna swali hajajibu vizuri, ndio nataka ajibu tafadhali, ndio uongelelee hiyo kitu kingine.
Kabla hujamaliza.
Nilikuwa nauliza, ulimuuliza vizuri hivi.
Nilikuwa nataka tu
Yes.
Kuja karibu.
Kuna mzee ako na diabetes.
Yes.
Yeye si mfanyabiashara wa hapa town.
Anakojoa anytime.
Amekuja, amesikia amekazwa, ameachilia mkojo umetoka.
Atakojoa wapi?
Sasa ndio nauliza, mna handle mtu kama huyo namna gani?
Mkojo atamwaga wapi?
Hiyo.
Wananchi power.
Power.
Wananchi power.
Power.
Lazima nijibu swali ambalo mmeuliza kwa njia inayofaa na kwa uzuri. Mwenzangu Mr. Mochache, nashukuru sana umeuliza swali la hekima.
Mheshimiwa wetu.
Kuna watu wako na shida, wametoka kule tuseme Nyaribari Masaba, wamekuja hapa, si watu wa town, wanajulikana huyu ako na ugonjwa fulani. So hilo kosa ambalo mmesema watu wanachapwa bila kujua makosa yao, hata mimi ni mmoja wa wale wa kusema that must
End.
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 Yes.
Come to
That must end.
That must end.
Kama mtu ako na kosa, kuna sheria na kuna vitu tutafuatilia.
Yes.
For example, leo asubuhi nimeona mtu huko culture ameenda hapo kando, amesusua, ametoroka na gari. Ukimsimamisha umwambie hii ni kosa nini nini, anaenda. Mtu kama huyo unaona kama anatoroka, sio ni makosa,
chukua hatua.
Piga gari namba plate, shika vitu.
eh?
Lakini unajua
Na
So fenya ameniulizia, tutajaribu sana, tutaongea sababu we are the voters wenye tulipigia governor kura. Iwe ulimpigia au kumpigia, is the governor. Is not even the acting, is the governor.
Yes.
We must support him. Siku ikifika tutaongea mengine what what what.
Nipe niongezee tu kitu moja sasa na kabla atoke kwa usafi.
unaweza taka ukituambia Azam,
Alafu wengi wenu mmeniuliza ninatoka eneo gani ama bunge gani la hapa Kisii County. Mimi ni mtu wa Nyaribari Masaba, kule mahali yule jamaa mwenye alitoroka na pesa ya ports anaishi. So si mnamjua yule ndugu yetu, sijui hata simjui jina sababu I don't recognize him at all.
Yaani Manduku. Wacha nichangie kwa hiyo ya usafi kwanza kabla tuende mbali.
Who is that? Who is that?
I don't know.
simama hapo, niko na kitu nataka uambie mheshimiwa.
Sijui walimuita sijui Manduku, Daniel Manduku.
Dan Manduku.
Mimi mwenyewe barabara ambayo natumia kutoka Nyanturago kuenda Masimba ama kutoka Nyanturago kuenda Nyamasibi ukienda nyumbani sio barabara. So sitaki hata kuongea kuhusu Manduku nini nini, but nataka kuwaambia saa hii tumeangalia.
Sasa nilikuwa nataka comment hapo kwa uchafu. Nataka kumwambia akiwa hapa.
Kidogo hiyo.
Saa hii Nyaribari Masaba imeangalia.
Uchafu mwambie ataenda.
Tumekuja na mtu ambaye ni mtu ako na utu, mtu mzuri sana, msomi ambaye ni Dr. Joash Momanyi Matonda. Huyu Joash Momanyi Matonda amesaidia our disability, ndio unaona amewapea mafuta hiyo ya our albinos, amesaidia watu hata kanisani, amepeana ration, pipes imetembea, is working so good and I think wakati bunge litavunjwa tukirudi kwa ground you will see what we will do with nimeona
Sawa sawa mzee.
Mheshimiwa Mochache hapa
mheshimiwa hapa, utatembea kwetu huko na kukaribisha Nyamasibi ward, Nyaribari Masaba, utupe maono.
Sawa bro.
Sawa.
Yeah.
Kabla uende.
Muulize swali kwanza, hata mimi nataka kumuuliza
Usiende kwanza.
Mimi nataka kuongezea ya Hassan.
Yes, yes.
Eh? So ulikuwa kwa ile kitendo ilifanyika kwa Hassan kwanza.
kwa Hassan.
Wewe umesema unaitwa Hudson.
Yes.
Were you among those people walienda pale kwa Hassan?
Sikukuwa kwa huko kwanza.
Haukuwa hapo.
Yes.
We cannot verify.
Lakini uko na information.
Yeah.
But unajua wengine walienda pale.
Yeah.
Eh? Si unajua wengine walienda huko. Sasa walienda huko kwa nini?
Najua vizuri sana.
Na hiyo si sheria. Na kuna kitu nataka kuongezea but utanijibu. Utanijibu.
Utanichanganya ni kuwe confused.
Haya.
Acha nijibu moja kwa moja.
Jibu ndio nataka nikukuuliza hiyo. Kuna mmoja anaongezea Hassan, umalize.
Asante sana kwa swali ambayo mmeuliza. Wananchi power.
Power.
Wananchi power.
Power.
Venye niliwaambia Governor Simba Bola Arati alipeana kazi ya Green Army in FL sub county, in FL ward. Mimi ninatoka ward ya Nyariba, ninatoka Nyamasibi ward.
Nauliza kwa hawa Hassan hawa.
Ndio hiyo nataka kukujibu vizuri sana. Ninatoka Nyaribari Masaba, Nyamasibi ward. Kule ambako mahali ninatoka watu wanafanya kazi hiyo, niko mmoja wao. We are 30 people.
Okay.
When this issue ya Hassan ili happen in town, we had seen A lot of clips online. Eti kulikuwa na ugomvi mapema mapema wakati Hassan walikutana na hao wasichana wa kufagia. Secondary, wakati uchafu ulichukuliwa kule, tuliona online, tuliona watu wakitusi governor, tuliona nini nini. Mimi nilisema sababu mimi si mtu wa hapa Kisii Town, ni mtu wa nyumbani hapa, ninakuja sababu it's my headquarter, nakuja biashara. Hii maneno ambayo imekuwa hata governor anayasikia venye mimi nilisikia na wewe ulisikia.
Sasa wewe vile uliyasikia, una conclude aje kwa hiyo scene ili happen?
Kwa hii scene, sababu kuna clips niliona online, Hassan aliomba msamaha na wale watu wenye walifanya
Na hiyo msamaha ndio nataka kuongelelea.
Hassan aliomba msamaha. Hassan aliomba msamaha, wale ambaye aliomba ndio wanajua ni kwa nini waliombana msamaha, sababu mimi si ukuwa huko, sitaweka kwa hiyo biashara ambayo sikujua kabisa.
Sasa juu ya hiyo story yote, mimi kama chairman kidogo, dakika moja tu. Mimi kama chairman wa bunge la mwananchi, sisi ndio tulienda kusimama na Hassan na tulisimama naye kwa sababu ndugu yetu Mochache alituita Hassan amekosea.
Amekosewa.
Sasa Hassan alienda kuomba msamaha bila kuchukua wale walioongea against the Green Army pia kwenda kuomba msamaha. Sisi kuchunguza tulipata kwamba Hassan pia ndiye alikuwa na makosa. Unaelewa?
Makosa gani?
Ndio nataka kusema.
Yes, tuambie.
Ukweli mtupu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Makosa gani?
Unajua hapa ni bunge la mwananchi.
I accept
Order, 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 order.
Na huyu ndugu yangu namheshimu sana Mochache, na
Yes.
Makosa gani?
akiniita mahali popote kutetea watu.
Sawa.
Unajua hapa
Kwa sababu kila mtu ako curious hapa nje.
tunataka kusimamia ukweli kwa sababu ngoja dakika moja tu bro.
Fine. Bora. Chairman, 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 chairman.
Mpe time yake pia.
Kitu tunafanya na insist.
Give him time also.
Hold on a minute.
Yeah, let him ask me.
Kwa sababu kila mtu this was a matter of public interest.
Yeah. Yes.
Tunataka kujua Hassan alifanya makosa gani
Ndio hiyo anaelezea,
Ndio hiyo nataka kusema.
ili
msikize.
Usiseme ati yeye
watu tusikuwe hold on, ili tusikuwe tuna charge the wrong party.
That is what I want to say.
We want a clarity on this.
Yeah, I was among wale.
Again, after ile ya Hassan tuliona ingine babu ingine huko Getare.
Yes. Yes. Niliona hiyo stage miwa.
Hiyo Getare. Watu wakaenda wakabeba sijui ni mafi sijui nini, wakaenda wakamwaga ndani.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Wakaenda wakamwaga ndani.
Ehe.
So wacha sasa nishike mic.
Ehe.
Comrades power.
Power.
Wow.
Sasa there is this issue ya Green Army.
Yes.
Naona iko very dominant kwa hii bunge leo. Sasa my friend has clarified issue ya Hassan.
Sija clarify kabisa.
You are going to clarify.
Yes.
So I saw another incident yenye happen huko Getare.
Yes. I saw it also.
Huko kwa pub. We saw somebody mwenye ameweka investment yake hapo, watu wakaenda wakabeba sijui nini, wakamwaga ndani ya nyumba.
Yes.
So it gave these guys hair of time ku clean.
Yeah.
So we want to know alifanya na yeye makosa gani and makosa ikifanyika, what is the remedy to this mess yenye inakuwa imehappen?
Yes, exactly. Exactly.
Kwa sababu we expect law to be followed.
Yes.
Yeah?
Yeah.
Comrades power.
Power.
Kwa sababu we cannot revenge
Mediocrity.
mediocrity with mediocrity.
Yeah.
Mediocrity, when mediocrity happens, inakuwa resolved with the intelligence.
With intelligence, yeah.
Yes. Na hapo the law takes
True, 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 true. I agree.
force. So I fail to understand ni sheria gani hii yenye ilichukua the control kumwagiwa Hassan, pia kumwagiwa mwingine hapo, sijui ilikuwa nini,
Yes.
Getare.
mambo mengine chafu chafu. Which law is this? Kwa sababu wengine tuna understand sheria, tukaenda kuangalia kwa mambo ya sheria yenye tunajua, tukapata hakuna sheria yenye ilikuwa hapa.
Machiavellian.
So tunashangaa sheria yenye ina govern county government and municipality ni tofauti na ile yenye tunasoma ama ni gani?
So let me clarify Hassan.
Kindly fine.
So Hassan makosa alifanya bro, you asked me.
Yes.
Hassan wafanyikazi wake walikula miwa.
Okay.
Unaelewa? Now clear information.
Okay.
Wafanyikazi wake wa Smart Lady walikula miwa wakatupa hapo mbele.
Yes. Yes.
Unaelewa?
Yes.
The Green Army walikuwa wamewekwa watu kama 66 ama 77 wanatembea wakiokota.
Yes.
Unaelewa?
Yes.
These six Green Army wakamuapproach wakamuuliza, sasa ni aje mnatupa hizi vitu hapa mbele badala muweke huko. Una get?
Yes. Yes.
Sasa nakwambia nyinyi bana fanyeni kazi tokeni hapa.
Okay.
Unaona?
Yes.
Ile na madharau.
Good.
Unaelewa?
Yes.
So one of these guys wa Green Army alipigwa na mfanyikazi wa Hassan.
Okay.
Unaona?
Okay.
And then they had to call their backup ya wale watu wengine.
Okay. Okay.
Ndio kufika hapo hiyo Green Army kufika pale wakaambia akina Hassan kaeni chini. That is when they refused, wakapigwa kidogo.
Kidogo. So mimi kitu nataka kusema mimi kitu, no, kitu tunasema ni hii, and this is what I want to
Sawa, wao kuwa na makosa.
Mtu akiwa na makosa anaondolewa aje?
say. This is what I want to say. Hata kama mtu ameresist sijui kuokota takataka ama ametupa chini, we don't expect huyo mtu akuwe assaulted. That one we don't expect. Shika huyo mtu, hold him, hata kama ni cell, peleka hata kama ni cell. Eh? Na that is why we told the governor also, before this exercise, the Green Army ikue hapo. My MCA wakae pale chini wapitishe what we call bylaws za county assembly. From the county assembly wajue wewe ukipatikana unakojoa unapigwa fine ya pesa ngapi. Huwezi pea Green Army hiyo mandate ya kupiga watu fine because now itageuka ikuwe wizi na ujambazi, unaelewa?
Kabisa.
So we expect MCAs waketi pale juu wapitishe sheria tujue Kuna enforcement team, si ndio?
Kuna law enforcement team.
Watu wa Green Army kama wamekuta mtu anakojoa ovyo ovyo, yes, kama watu wanakojoa ovyo ovyo, shika huyo mtu, weka kwa gari ya inspectorate ya county government, peleka pale juu tujue anapigwa fine gani ama anakaa jail muda gani, unaelewa?
They are aware about what is
Lakini kuachia Green Army absolute power ya kuweka fine itakuwa ujambazi.
Mimi naweza wasupport, mimi naweza wasupport.
Sasa
Usafi tunasupport.
Wacha nisupport huyu jamaa.
fenye umesema, you have said it very good and well.
Yes.
Sababu mtu hata we mwenyewe ukipata mtu anataka kukuchapa lazima utafute njia ya kujisaidia, self defense.
That is the point. Yes.
Hao watu kumbuka, wenye wanafanya kazi ya kufanya usafi wako na chembe, wako na panga, wako na kijiko. So ukienda kumchapa, unataka umchapa kuangalia akiwa na kijiko, lazima areply.
Na atakuumiza.
But to us
Thank you, thank you, thank you.
Wacha
tumesema acha hiyo sheria
That's enough.
nisupport huyu.
ipitishwe na hii mambo, hata mkiangalia vizuri hawa Green Army hawana makosa, wataongeleshwa, hiyo maneno itaisha tu mzuri.
Wacha nimsupport kidogo.
Yeah.
Unaona mbona ukirudi huko, hebu mpatie mic nimtume kwanza.
Yes.
Kwa hiyo ukirudi huko bwana Eh?
Hudson. Hudson.
Hudson.
Yes.
Ambia mheshimiwa Arati kwamba tuna kidogo
Wacha niko
A minute.
tu. Ambia mheshimiwa Arati kwamba tunataka wafunze mkuwe na skill ya kufanya first aid. Mkitembea tembea hivi mkikutana hata na ajali mkuwe na hiyo skill ya first aid ndio mkuwe more productive to this society.
1 minute.
Sawa, sisi kama vijana wa Kisii tumesema wa huku Kisii Central tunataka muone mkuwe na hiyo skill ya first aid. Thank you.
Yes, thank you, thank you.
Sawa.
Comrades Power.
Usiende, usiende.
Kwa sababu naona wakati umeisha, I want to take 1 minute. Yes.
Unajua uko live.
Tunafaa tuende show fulani live, so one minute.
Fine, fine. 1 minute. Comrades Power.
Power.
Sasa mimi yangu ni moja.
Yes.
This is my first time to be here and I'm very happy to be here.
Yes, welcome.
I've been seeing you around.
Every Tuesday.
Every Tuesday, I'm aware. It's only that I've been very committed. Leo nikaona niko na wakati kakuja hapa na mheshimiwa Mochache, naona ni kama wametoka. Sasa mimi nataka niwaambie vijana. This goes to the youth.
Tuambie. Yes.
Sisi vijana, we are the cure of the messes that are going on in this country.
Yes.
Vijana nataka mkuwe na you believe yourself. Mkuwe na confidence.
Tunajiamini. Yes.
Tushike kura. Tushike kura kwa sababu hapa mbele kuna mkutano inakuja. Na hiyo mkutano inatuhitaji sana sisi kama vijana. Ile wakati wa wasee kutuamulia sisi kama vijana, wanataka kutuamulia governor ni nani, mjumbe ni nani, women rep ni nani.
Long gone.
Hiyo tumekataa.
Hiyo mambo wanakaa peke yao.
Hiyo sasa ni ile maneno ya old Stone Age. Saa hii tunafaa sasa tujipange, ni wakati wetu sisi kuamua pia sisi ni nani atakuwa kiongozi. In fact sisi wenyewe hata ndio tunafaa tukue viongozi. Ya pili, nasikia hapa nikitembea hapa mitaani kuna conversation napata kati ya Ruto, Matia na the other opposition.
Yes.
Nasikia vijana wengine wanasema na wazee wengine eti sasa kutoa Ruto sijui ni shida, sijui nini. Nataka niwaulize kitu moja.
Uliza.
Hii ni vita ya nguvu ama ni vita ya ballot?
Ni vita ya ballot.
Bas.
Vita ya ballot.
Vita ya ballot, kuna mtu anajipigia kura mara milioni 1?
Hapana.
Hakuna. Kila mtu ni kura Sasa sisi nataka tujimobilize kwa sababu hatujatosheka na vile serikali ya sahihi inaendeshwa.
Moja.
Sasa tunasema ni one term, na hii one term sisi wenyewe ndio tutaiactualize. Sisi tutapiga kura kwa fujo.
Mbaya sana.
Na huyo mwingine mwenye anajiamini sijui anatuchukua nyumbani mapema ama nini.
Asubuhi na mapema.
Bro, we will take you home as early as 6. Before
Three.
Huyo ni rais wangu bro, huyo ni rais wangu.
ianze, sisi tushakuweka nyumbani.
Hatujaanza kupiga kura atakuwa shaenda huko.
Tushakuweka nyumbani. Sababu sisi tumekasirika na uongozi na sisi we will vote against you unanimously.
Tunaenda Sugoi.
None must.
Mshike kura, Tupatane hapo mbele. Asante sana. Mimi ni mheshimiwa mtetezi wa wananchi Johnson. Asante.
Karibu.
Wewe kijana, kijana, shika shika mic haraka haraka tunaenda. Ongea tu.
Okay, Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi ni kwa majina ni Amos Santiago Nyabuto. Wananijua kama kijana mdogo kutoka kule Bonchari. Sisi kama youth round hii tumeamua ni one term. Kule Bonchari tumefunga ni one term.
Tamu ni jamu.
Huku Kisii tumesema ni one term kwa Onchoke ni one term.
Yaani Onchoke ni one term.
Tumepata mheshimiwa mwingine ambaye anaitwa Ronald Onyimbo ambaye amesaidia vijana, ambaye amesaidia wanafunzi wengi comrades, amewapeleka shule. Pia Ruto ni one term.
Huwezi sahau hiyo.
Hiyo siwahi sahau. Ruto ni one term.
Hiyo ni sheria, ni sheria.
Kila mahali naenda nasema Ruto ni one term. Kitu naambia vijana tukuwe na umoja, tusifanye vita, tusiende mambo ya kutumiwa kama gunzim, tufanye mambo ya amani. Hiyo ndo nilikuwa nayo.
Na tuende gym kidogo.
Thank you, bro. Every Tuesday, every Tuesday. Iko wapi? Kamanda iko wapi? Yes, sir.
Asanteni sana kwa kunipea nafasi hapa hivi leo nimefika Bunge la Wananchi. So I want to support mheshimiwa wangu Nyaribari Chache, Mr. Saili Janda. I want to support mheshimiwa kwa kazi amefanya. So mheshimiwa naye ni two term bila kupinga.
Eh?
Two term bila kupinga.
Nani hiyo?
Kuna jaba imemezwa.
Ah, ni sawa, ni sawa, endelea bro.
Sawa, nani?
Haina shida. Wewe support bana.
So Saili Janda ni two term bila kupinga sana.
Eh.
So na my ward, Birongo ward, want to huyo jamaa anaitwa Jack Bokwaba. Huyo ni new term bila kupinga pia. Simba Arati anafanya kazi nzuri sana pia.
Chuza.
Lakini hawa vijana wake ndo tumeona wameanza utukutu kiasi kiasi hivyo.
Wanaosha town.
Wanaosha town vibaya sana. Wanaosha town lakini shida yao ni moja tu, kuchapa watu na kuwaumiza vibaya sana. Kama chuzi wamenichapa, lakini asanteni sana.
Bro, so wewe umesema Zaheer Jhanda tuta.
Saili Janda yani tuta.
Kwa hivyo una support vile walipiga watu Keumbu.
Ah, wako pia watu.
Haya, sawa sawa bro, haina shida. So well, ah, sawa.
Okay, na mimi nilikuwa nasema kwa huko juu ni one term.
Juu ni tamu ni jamu.
Term ni moja na uwezi ukachua we mwenyewe. Matiang'i ni wetu, ni mtoto yetu, hata ingawa ikue isikue, ni Matiang'i.
Ni kijana ni yeye tu. Tutatuoma na yeye.
Sisi kama Mkisii, sisi kama Matiang'i ni kijana yetu, tunakufa kwa Matiang'i. Nikirudi hapa ndani, gavana wetu ni mzuri, lakini jinsi anachukua watu wake wanachukua watu ndio mbaya.
Yes.
Kitu ya kwanza, gavana alikuja hapa, tulimpea kura karibu yote.
Yote.
Hiyo kura tulimpea 100%. Sasa hizi vitu wanafanyia watu au watu wake wanafanyia watu, hizo kura zitatoka wapi?
Hey.
Gavana wetu tunakuomba, hizi vitu zinafanyika na hao watu wanafanya, Uangalie hizo vitu siachwe, ndio tukupee kura.
Action.
Sisi tuko na wewe, lakini kuna vitu hatutaki sifanyike, ndio tukupee kura. Tukiingia kwa mi natoka Bonchari, kuna mtu anaitwa Onchoke.
Mchari wote. On top.
Mi ndio nilifanya kampeni yake sana, hata akikuwa hapa anaweza kuambia Onchoke hakuna kitu amefanya kabisa. Onchoke hata anastahili kuwa zero term,
Zero term na mjampea bana moja.
Lakini ingekuwa anastahili kuwa zero term.
Half term,
Ukiingia kwa ward ya Bonchari ya Bogiakumu ward penye anatoka, kuna jamaa anaitwa Omuongo ameniunga mkono.
Amekunga? Kabisa.
Omuongo ndio ameniunga mkono. Masase anaingia MCA Bogiakumu ward.
MCA. Karibu bro. Wish you all the best.
Asante.
Thank you.
Thank you so much.
Welcome again and again.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
So tumefika kikomo kwa siku ya leo na tunashukuru sana. Tunashukuru kwa wale wamekuja. Haya haya, mwenzangu ongea basi moja.
Bunge power.
Power.
Mimi kwa majina naitwa Rafael, mkazi wa Kisii. Mimi nasema huko juu mzee ni Matiang'i direct. Unaona hao hiyo opposition bwana, wanajua ni Matiang'i ndio kiongozi.
Wanajua.
Alafu tukikuja na hapa hapa nyumbani bwana, Simba Arati akiacha hiyo maneno tumpigia kura, lakini akiendelea anaenda nyumbani.
Tukienda kwa Zaheer Jhanda ni one term, my friend.
Tamu ni jambo kwa Zaheer.
Eh, kwa tamu ni moja. Mimi nawaambia bunge power.
Power.
Tutaonana Tuesday.
Tuesday.
Tumefunga. Asante sana ndugu.
Panga maneno.
Next week Tuesday, si sawa? Haya, haya.
Panga maneno.
Mkuje kila Tuesday. Thank you so much. We close it for today. Bro, namba yangu umechukua? Ni text WhatsApp ama fanya hivyo.